Niko hapa kushuhudia mbele yenu kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliamua kuniokoa na hata sasa nipo nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaeleza kwa kifupi kutokana na muda. Nilikuwa nimeanza kufanya wito wangu hata kabla sijajijua wala kabla sijaomba kujua kusudi langu. Nilikuwa nimeshaanza, ni kama nilivyookoka tu Roho Mtakatifu kuna mahali alianza kuwa ananitumia, na nilivyookoka aliweka mzigo sana ndani yangu mimi kupenda kusoma Biblia na kusoma vitabu. Nilikuwa sijui kwa nini, nilijua tu ni passion tu labda, lakini sikuwa nayo huko nyuma. Nikawa nasoma tu, najua ninasoma tu kwa sababu ya passion. Lakini nakumbuka kuna kipindi nikaomba, nikamwambia Mungu ninatamani sana kujua kusudi langu. Haikupita hata wiki akawa amenijibu. Na alivyonijibu ili kunidhihirishia zaidi na zaidi, ikawa sasa watu, yani watu kama wanamiminika, kila mtu ananiambia kitu hicho hicho. Basi ndo nikawa nimejua kusudi langu. Lakini nilikuwa nimeshaanza kufanya kabla hata sijajua bado kwa uwazi. Na mimi nilikuwa nimeanza kutumikia kusudi langu sana sana. Mungu amenipa neema kwenye kuandika. Kwa hiyo nilianza tu kwa kuandika kwenye status WhatsApp na Instagram. Lakini nikawa ninaona reaction ya watu hata kabla sijajua kusudi langu. Nilikuwa naona reaction ya watu inakuwa yani kubwa mpaka inanishangaza. Kwa sababu mimi nilikuwa ninajua ninasoma kile ambacho nimekipata kwenye Biblia ili watu wengine pia wajue. Lakini watu wakawa wanachukulia kwa uzito sana. Nakumbuka kuna watu wananitafuta Instagram, wana DM. Kuna mdada mmoja yuko Mbeya alinitafuta, akanitafuta, akaniambia Vero, maana ninatumia jina langu, akaniambia Vero, nimebarikiwa sana na unachokifanya Instagram. Na mimi natamani kuwa kama wewe. Akaanza kunisimulia. Akaniambia mimi na mimi ni binti, nimeokoka lakini bado ninakaa na boyfriend wangu na tunazini. Hivyo akawa amenielezea mambo yake yani hadi ya ndani. Mimi mwenyewe hadi nikasema Mungu, mimi ni nani mpaka mtu anafunguka hivi kwangu? Kwa hiyo mimi nikawa namshauri, na mimi nilivyokuwa namshauri nilimwambia tusiwasiliane Instagram, nikampa namba yangu. Kwa hiyo tukaongea. Cha kwanza nikamwambia kabla Mungu hajaingilia kwenye hii situation yako, Mungu anataka uondoke kwanza hapo. Kwa hiyo nikawa nimeongea naye. Sasa mimi nilivyokuwa naongea naye, nadhani ni Roho Mtakatifu alikuwa anaongea ndani yangu, yani kupitia mimi. Yaani nimekata tu simu, jioni yake ananipigia ananiambia nimeondoka tayari, nimepanga sehemu nyingine. Kile kitu kilinifanya niseme kwamba kumbe ninachokifanya sio kidogo. Na huyo ni mmoja tu, kuna wengine kupitia WhatsApp wananitafuta, mpaka wengine ni wamama, dada zangu wakubwa wananitafuta, wananiuliza kuhusu Biblia, kuhusu malezi ya watoto, kuhusiana na masomo ambayo waga ninashare nao. Kwa hicho kitu kimekuwa, yani kilikuwa kinanifanya mimi naendelea kumshukuru Mungu, nikaanza kutokujichukulia kawaida, nikajua kwamba ni huduma pia ambayo Mungu amenipa niifanye. Kwa hiyo nikawa najitahidi ninaifanya kwa WhatsApp na kwa Instagram, na wengi wamekuwa wananitafuta kupitia WhatsApp au Instagram. Lakini wengine wanakuwa ana view lakini anakuwa amenote kitu na ameanza kukitendea kazi, afu anakuja kukuambia labda baadaye, wewe hata ushasahau. Kama kuna mmoja kuna somo niliwahi kufundisha kuhusu zaka. Kuna mtu akaja kuniambia muda umeshapita hata nishasahau. Akaniambia Veronica, ile siku umeposti lile somo, mpaka leo mimi ninatoa zaka kwa uaminifu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana. Yaani nina shuhuda za watu wengi sana ambao wamekuwa wakinitafuta, wananishuhudia kumshukuru Mungu kutokana na kitu ambacho nilikifanya, nilikiposti. Na mara ya kwanza mimi nilikuwa najua tu ni kitu minor thing, kuposti tu status. Nikawa najua kuna atakaye view ata view, asiye view. Lakini nikawa naona kuna mtu ananiambia Vero, nimemute status zote nimeacha ya kwako na watu wengine ambao ninajua nikisoma kuna kitu nitapata. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa huduma ambayo ameweka ndani yangu. Ninamshukuru pia alinipa neema. Kuna siku ambayo nilienda kufundisha vijana kuhusiana na kusoma Biblia na kuweka ratiba binafsi ya kukuza mahusiano ya vijana, sisi vijana na Mungu. Hiyo ndio ilikuwa ni sio mara ya kwanza, nimeshawahi kupata pia neema ya kufundisha kwenye fellowship zetu, lakini pia hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kufundisha nje na fellowship ambayo nilikuwepo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ananitumia. Ninajua inawezekana ni kwa uchache, lakini Ninamshukuru Mungu angalau kuna mbegu ambayo tayari inaonekana kwa watu wengine kupitia mimi.